Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Wana taifa la Mungu, niwakaribishe tena ni siku nyingine kwa ajili ya tafakari la neno la Mungu. Masomo yanayotuongoza katika tafakari hii ni masomo ya Dominika ya 15 ya mwaka C wa Kanisa. Somo la kwanza linatoka kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 30 aya ya 10 mpaka ya 14. Somo la pili linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya kwanza aya ya 15 mpaka ya 20, na Injili ni ya Luka sura ya 10 aya ya 25 mpaka 37. Tusikilize baadhi ya mistari kutoka katika kitabu hiki cha Kumbukumbu la Torati sura ya 30 aya ya 10 mpaka ya 14, ambalo ndilo somo letu la kwanza. Ukiwa utaifuata sauti ya Bwana Mungu wako kwa kuyashika maagizo yake na amri zake zilizoandikwa katika chuo hiki cha Torati, ukimwelekea Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, kwa maana maagizo haya nikuagizayo leo si mazito mno kwako, wala si mbali. Si mbinguni hata useme, ni nani atakayetupandia mbinguni akatuletee aje atuambie tusikie tupate kuyafanya? Wala si ng'ambo ya pili ya bahari hata useme, ni nani atakayetuvukia bahari akatuletee aje atuambie tuisikie tupate kuyafanya? Lakini neno li karibu nawe sana, ili katika kinywa chako na moyo wako upate kulifanya. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Ndugu zangu, kama tulivyosikia kwenye kutoka kitabu hiki cha Kumbukumbu la Torati, ni kwamba Mungu alikuwa na waasa Wayahudi, taifa lake teule, mahusiano makubwa wanayopaswa kuwa nayo na Mwenyezi Mungu, kwamba wazitii amri zake ambazo zilikuwa katika chuo cha Torati, sheria mbalimbali, miongozo ya maisha, na daima wamwelekee Mwenyezi Mungu kwa moyo wao wote, kwa roho zao zote. Maana yake Mungu apewe kipaumbele. Na Mungu anasema hivi kwamba wakitenda amri zake na roho zao, mioyo yao ikaelekezwa kwa Mwenyezi Mungu, maana yake watakuwa salama, maana yake watakuwa na mahusiano hayo mazuri ya Mungu ambayo pengine yatakuwa yanawahakikishia hata uzima wa milele. Na kama tulivyosikia, Mungu anasema kwamba haya kuyatenda si kwamba ni kitu kigumu sana, kwa sababu yako nasi, ni vitu ambavyo tunaweza tukavifanya sisi. Mfano kushika amri za Mungu kama zilivyokuwa zimeandikwa kwenye kitabu cha Torati, ni wazi zilikuwa nyingi sana, lakini zilikuwa katika uwezo wa mwanadamu kuweza kuzitenda. Kumbe ndugu zangu, hata sisi leo tunaalikwa kuwa na mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu, kuzishika amri zake, kutenda mema, lakini vile vile kumpenda Mungu kwa moyo wetu wote, lakini vile vile kumpenda Mungu kwa roho zetu zote. Ndugu zangu, niendelee na tafakari hii, ni kuachie utafakari sasa somo la pili kutoka waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya kwanza ya 15 mpaka 20. Niende katika somo la Injili ambalo linatoka Luka sura ya 10 aya ya 25 mpaka 37. Na hapa tunapata simulizi refu ambalo ni la muhimu sana. Nasoma. Siku ile mwanasheria mmoja alisimama amjaribu akisema, Bwana, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Wasomaje? Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Akamwambia, umejibu vema, fanya hivi nawe utaishi.
Kwanza tukitafakari kwanza kipande hicho, mistari hii michache, unaona huyu mwanasheria anamuuliza swali Yesu kwamba nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele. Na tunaambiwa kwamba alisimama kumjaribu Yesu. Pengine alikuwa anamuona Yesu kwamba labda si msomi wa sheria kama yeye. Pengine alimuona Yesu kama mtu wa kawaida na akasema ngoja nimjaribu. Basi na Yesu hakumjibu moja kwa moja kwamba nenda ufanye 1 2 3 ndipo utaurithi uzima wa milele. Hapana. Alimjibu kwa swali kwamba imeandikwaje katika Torati? Maana yake katika Torati, kile kitabu ambacho kilikuwa na sheria zote, miongozo ya maisha kwa ajili ya Waisraeli. Na Yesu alijua kwamba huyu mwanasheria anajua, kwa sababu alikuwa mwanasheria ni kati ya watu ambao walikuwa ni wasomi. Na ndiyo maana pia unaona kweli kabisa huyu mwanasheria anajibu vizuri sana. Na anachokijibu ni kile ambacho tumekitafakari, tumekisoma kwenye somo la kwanza kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Lakini sasa Yesu anaendelea mbele zaidi kwamba haitoshi tu kuzijua amri za Mwenyezi Mungu. Anamwambia hivi, umejibu vema kwamba umpende Mungu kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na jirani yako kama nafsi yako. Kwa hiyo Yesu anamwambia kwamba kumbe ni vyema, nenda ufanye hivyo nawe utaishi. Maana yake nawe utaurithi uzima wa milele. Lakini tunaendelea sasa na mstari inayofuata. Naye akitaka kujidai haki, yaani yule mwanasheria akitaka kujidai haki, alimuuliza Yesu tena swali jingine, na jirani yangu ni nani? Sasa swali la msingi mkae mkijua lilikuwa ni la kwanza lile kwamba nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele. Akalijibu vema. Yesu anamwambia sasa kafanye hivyo nawe utaishi. Lakini hakuridhika yule mwanasheria, anataka kumuuliza tena Yesu zaidi, na tukijua kwamba alikuwa ni swali la kujidai, sio kwamba ilikuwa ni swali la kutaka uelewa kama nilivyokwisha kusema. Sasa na Yesu anamjibu hivi kwa kumpa simulizi sasa la Msamaria mwema, kutaka kujibu ile swali la pili la jirani yangu ni nani, mwanasheria aliyomuuliza Yesu. Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakimwacha karibu ya kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipita kando. Na Mlawi vivyo hivyo alipofika pale akamwona akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomwona alimhurumia. Akakaribia, akamfunga jeraha zake, akizitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2 akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu, na chochote utakachogharimiwa zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa. Waonaje wewe, kati ya hao watatu ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeangukiwa kati ya wanyang'anyi? Akasema, ni huyu yule aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Simulizi hili la Msamaria mwema linalenga kujibu ile swali la pili alilouliza mwanasheria kwa Yesu kwamba jirani yangu ni nani? Hawa watu watatu waliomkuta yule mtu ameumizwa na wanyang'anyi wana kitu cha kutuambia. Wa kwanza alikuwa ni kuhani. Alipomwona yule mtu amelala pale alipita kando. Sasa katika sheria za Kiyahudi, kuhani alikuwa anafanya kazi kwa karibu hekaluni zaidi, na pengine inawezekana alihofia kwamba wale majambazi Waliomuumiza yule mtu wangeweza kumuumiza yeye. Lakini vile vile kadiri ya taratibu za Kiyahudi, kuhani asingelipaswa kushika mtu ambaye ameumizwa, maana yake akashika damu. Na kama ingelikuwa ni maiti vile vile hakupaswa kuishika. Angefanya hivyo, ingelibidi kuwepo na taratibu za kujitakasa. Sasa inawezekana vile vile aliona hayo yote kwamba huyu mtu labda anaweza kuwa ameumizwa na damu, nikashika ikaanza kunigharimu tena zaidi. Au pengine akamwona akadhani kwamba amekufa, akapita kando, hakumjali. Mlawi na yeye akapita kando. Mlawi kazi yake ilikuwa nini? Kazi kubwa ya Walawi ilikuwa ni kufanya kazi katika mahekalu, kimsingi kuwasaidia makuhani. Kumbe kuhani na Mlawi ni watu ambao walikuwa wanafanya kazi ya Mungu kwa karibu kabisa katika hekalu. Naye Mlawi anapita, pengine na yeye alikuwa na sababu hizo kama nilivyojaribu kugusia, sababu hizo kama za kuhani. Lakini tunamwona huyu Msamaria ambaye anamhudumia huyu mtu. Huyu Msamaria hajali kwamba labda majambazi na mimi wataniua, anamhudumia huyu. Na tukawa tukijua kadri ya vitabu vya kihistoria vya karne ya kwanza ya Israeli ni kwamba kutoka Yerusalemu kwenda Yeriko kwanza ilikuwa ni njia ambayo ni mbaya, haikuwa nzuri, mteremko. Alafu majambazi wanajificha katika sehemu mbalimbali ili kuwavamia watu, kilikuwa ni kitu cha kawaida. Msamaria huyu anatenda tendo jema kumhudumia yule mtu kama tulivyosikia katika Injili. Anamchukua, anamhudumia, anamfunga, anamwekea kwenye mahali pa kulala na anasema endelee kuhudumiwa, na hata gharama zikiongezeka yeye atazigharimia. Ametenda wema. Na ndio maana unakuta hata siku hizi mtu ukisikia mtu anasema fulani ni Msamaria mwema, ni kitu ambacho tunakielewa zaidi kwamba ni mtu anayetenda mema kimsingi. Kumbe jibu hilo la jirani yangu maana yake ni yule mtu ambaye si lazima awe karibu nawe kijiografia, bali ni yule mtu ambaye anahitaji huduma yako, mtu yeyote yule. Kwa yule mtu aliyekuwa amepigwa na kuumizwa na wanyang'anyi, jirani yake wa kweli kimsingi ni huyu Msamaria mwema, si yule kuhani wala si yule Mlawi. Ni kwa sababu amemtendea wema. Huyo ndio tunaweza tukasema ndiyo jirani yake. Na vile vile tukae tukijua kwamba wakati wa karne ya kwanza, wakati wa Yesu, Myahudi halisi, maana ya kusema kwamba huyu ni mtu ni jirani yangu, maana yake kitu cha kwanza awe Myahudi. Akiwa mtu wa mataifa, pengine huyo si, hata kama anaishi karibu naye, sio jirani yake. Lakini vile vile mtu ambaye aliishi mbali pia ni wazi huyo hakuwa jirani yake, lakini na mtu ambaye ni wa mataifa. Lakini kitu cha kwanza yule ambaye ni Myahudi. Sasa ndugu zangu, tunaweza tukasema nini? Je, wewe jirani yako ni nani? Wale wahitaji unaokutana nao unapowapa huduma? Lakini tukae tukijua swali hili alilouliza huyu mwanasheria la pili, jirani yangu na nini, limetokana na swali msingi la kwamba nifanye nini niweze kupata urithi wa. Lakini tukae tukijua swali la msingi lilikuwa ni kwamba nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele. Kwa majibu ya Yesu, mtu unachopaswa kufanya ili upate uzima wa milele, cha kwanza ni kumjua Mungu, kuzishika amri zake. Lakini la pili sio ni kwenda kutenda matendo mema, matendo ya huruma kwa watu. Tukifanya hivyo tutaurithi uzima wa milele. Tumuombe Mungu atupe fadhila hizo za kumjua vizuri yeye kiakili katika moyo wetu, lakini vile vile na kutenda matendo mema kama huyu Msamaria mwema. Na hasa kipindi hiki ambacho tuna ubinafsi mkubwa, watu hawajali wenzao, Tena wenzao, hata kama jirani yake kijiografia ni hapa karibu, lakini kila mtu anaishi maisha yake anayoyajua. Ndiyo hali tunayokuwa nayo sasa hivi. Hata mwingine wanaweza kuwa wamekaa pamoja hivi, lakini kila mtu anaishi maisha yake. Tuendelee kumjua Mungu na tutende mema. Nikutakie neema na baraka. Mwenyezi Mungu akubariki kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.